Asifiwe sana. Wiki iliyopita tulikuwa na somo nzuri la kufunguliwa nyota, na kila mmoja wetu anapenda nyota yake ifunguliwe, nyota yake ing'are, aone mafanikio, aone mambo mema yakimjia. Bwana asifiwe sana. Lakini nikasema kuna mambo ambayo yanafanya nyota ya mtu isiweze kung'ara. Sitarudi nyuma sana, nilitaja mambo kadha wa kadha. Nikasema kwanza, roho ya chuki, roho ya mashindano, roho ya wivu inasababisha nyota ya mtu ising'are. Bwana asifiwe sana. Hasa kuna mambo mengine ambayo yanafanya nyota ya mtu ing'are. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza kabisa ili nyota yako ing'are, jambo la kwanza kabisa nyota ya mtu ing'are, lazima ampokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kama alivyofanya Hadija na mume wake hapa kutoka Tabora. Wamempokea Yesu, amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hadija na mume wake Ramadhani kutoka Tabora, hawa tayari nyota yao inaanza kung'ara. Bwana asifiwe sana. Unaposema ninampokea Yesu awe Bwana, maana yake nini? Maana yake awe mtawala kwenye maisha yako, awe msemaji mkuu kwenye maisha yako, awe ndiye anayeongoza dira yote, ramani yote ya maisha yako, anakuwa ni Bwana wa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Ukisema Yesu ni Bwana na Mwokozi, Mwokozi maana yake amekuokoa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapotembea mahali mahali, umeenda Kigoma, umeenda Mwanza, umeenda Mbeya, anakuwa ni Mwokozi. Katika yote ambayo unakutana nayo, unaye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hivyo anapokuwa Bwana na Mwokozi, chochote ambacho kinahusika kwenye maisha yako kinamhusisha Bwana. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wanataka nyota zao zing'are. Hapa sio kwa mganga wa kienyeji, hapa ni kanisani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna masharti ya kiungu lazima ukiyashika ndipo nyota itakapong'ara. Bwana asifiwe sana. Kwa mganga wa kienyeji kuna masharti ya huko, na huku kanisani si kwa mganga wa kienyeji, huku ni kwa Mungu muumba wa mbingu na nchi, aliyeumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Anapokuwa mtawala wa kwako wewe binafsi, ndipo anahusika na nyota yako ing'are. Bwana asifiwe sana. Namba mbili, ili nyota yako ing'are, ishi maisha yanayompendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Ishi maisha yanayompendeza Mungu. Linda ulimi wako, linda kinywa chako, linda mwenendo wako. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati mwingine tunapenda kusema mizaha ya duniani, lakini kinywa cha mteule haupaswi uwe na mizaha mizaha ya kipepo, mizaha mizaha ya kishetani ambayo watu wanaitoa duniani wanaingiza kanisani. Inanajisi kanisa, inanajisi maisha yako. Lazima maneno yako yachujwe na chekecheo la kiungu ndani yako. Unasema nini ukiwa peke yako, katikati ya watu, ofisini kwako, sokoni? Ukiwa sokoni unaongea vipi? Bwana asifiwe. Kitabu cha Mithali sura ya 21 mstari wake ni wa 23. Kitabu cha Mithali sura ya 21 na mstari wa 23, Biblia inasema mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na taabu. Baskata makaresaka bakata. Ukijilinda kinywa chako wewe kama wewe, ukiwa kazini, ukiwa nyumbani, ukiwa darasani, ukiwa chuoni, ukiwa shambani, unaiponya nafsi yako Na taabu. Bwana asifiwe sana. Kwa maana nyingine, kumbe taabu nyingine umezitamka wewe, umeziumba wewe, umezisema wewe mwenyewe. Mtu unamkuta anajenga nyumba, unamwambia hongera sana, naona umeanza ujenzi, Mungu akubariki. Unajua hichi si kibanda tu, hichi ni kibanda tu, najaribu tu. Shetani anahakikisha inakuwa kibanda. Mungu atusaidie sana. Watu wanafikiri kuna maneno mengine ukitamka ndio kiroho. Kiroho sio hivyo. Kiroho ni kutamka mambo makubwa yasiyoonekana kwa macho ya damu na nyama, unayatabiri. Baseta makarabaketa, pigie Bwana makofi ya shangwe. Ukimwambia hongera sana, una gari nzuri, mkweche tu mwenzangu, mkweche, mtumba kutoka Japani. Anafikiri ndio kiroho. Sio kiroho hicho. Mtu wa kiroho hata kama gari lake ni bovu, ukimwambia hongera kwa gari hii, anasema asante, jina la Bwana libarikiwe, Bwana kanipa usafiri, na mtukuza Bwana, nimeacha kupanda bodaboda, Bwana amenisaidia. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana asifiwe. Hii gari hivi ni nzuri kumbe. Yaani mwenzangu, hii gari mtumba wa Japani. Yaani bei yake nakwambia, yani bei yake yani ni ndogo. Shilingi ngapi? Yaani milioni 30 tu. Kimtumba changu hicho mwenyewe kinaita kanisani. Sio kiroho hicho. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Unaambia namtukuza Bwana, nimepata gari ya bei mbaya. Bei mbaya sana. Bei gani? Milioni 30 hapa. Bwana kanisaidia. Na hivi karibuni nasubiri nyingine, nataka iwe na nyingine na nyingine na nyingine na nyingine na nyingine. Ndivyo itakavyokuwa kwako. Pokea kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Linda kinywa chako, nyota yako ili ng'are. Linda kinywa chako, itabirie mambo makubwa, isemee mwenyewe. We ni nabii wa maisha yako. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. We unaona nini? Basete makatabakara, pigie Bwana makofi ya shangwe. We unaona nini? Najua mimi na mikokoteni 7. Yaani mikokoteni 7 mwenzangu, nadunduliza. Si kiroho hicho. Namshukuru Bwana, nina mikokoteni yangu 7 inaniingizia kipato, watoto wanakula, watoto wanaenda shule, jina la Bwana libarikiwe. Nyota yako itang'ara. Unatoka kwenye mkokoteni unaingia kwenye gari gani ndogo ndogo ile kama kenta ndogo ndogo inaitwaje gari gani? Haya, wengine kirikuu, wengine kikeri, haya hivyo hivyo. Unashangaa ulikuwa na mikokoteni 7, tayari una kirikuu 2, tayari una kenta 3, tayari una fuso 4, tayari una semi kadha wa kadha. Mungu wetu ni wa viwango vya kuongezeka. Kwa nini nyota yako haing'ari? Kinywa chako. Linda kinywa chako. Maneno yako ni mabaya. Unatoa unabii mbaya juu ya maisha yako. Unazima nyota yako mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 20. Waefeso sura ya 4 mstari wa 20, Biblia inasema, bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mmesikia mkafundishwa katika yeye kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe upya katika nia ya roho zenu, Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Basi vueni uongo mkaseme kweli kila mtu wa jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Mwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Bwana asifiwe sana. Nyota yako ili ing'are, vua utu wa kale unaoharibika. Utu wa kale ukimtawala mtu, nyota yake haiwezi kung'ara. Aliokoka akaongozwa sala ya toba, akakaa na Mungu vizuri. Baada ya muda yupo kanisani, lakini anavaa utu wa kale. Anasema mvae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Mkavue uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake. Uongo ni utu wa kale. Bwana asifiwe sana. Ukiwa muongo kanisani, wewe ni mtu wa kale, mtu wa kijijini. Wa mjini si waongo, wanaomjua Mungu si waongo. Ndiyo yao ni ndio, sio yao ni sio. Bwana asifiwe. Huwezi kung'ara nyota yako halafu wewe ni muongo. Haiwezekani. Nasema haiwezekani. Hata tukiweka mikono na miguu juu yako haitang'ara, maana tayari ndani yako kuna doa. Unajua Wakristo wametenganisha magrupu ya dhambi. Watu wanafikiri dhambi ni uzinzi tu. Watu wanafikiri dhambi ni kulewa tu. Ndio kitu walokole wameshika. Shetani amewachezea walokole hapo tu, hapo tu. Nataka nikuambie, ukiwa muongo, ukiwa mchonganishi, ukiwa na uadui na watu, ni sawasawa na mzinzi na mnywaji pombe. Hatukuoni kwenye baa kwa macho ya damu na nyama, katika ulimwengu wa roho wewe uko huko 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 Manzese huko unakunywa huko. Hakuna kuhalalisha dhambi kanisani. Hakuna. Hakuna. Bwana asifiwe. Na mimi sitakutia moyo kwenye dhambi hata siku moja. Hilo ukae ujue. Bwana asifiwe. Mi kwa kweli namshukuru Mungu sana. Unajua kabla Bwana hajanitokea, nilikuwa mlevi sana, mzinzi, yani wanawake wazuri wazuri, wanipiti, yani nitafanya gharama yoyote ile. Naweza hata kama kuna ATM karibu hapo naingia natoa hela. Dada mzuri asinipite, lakini namshukuru Bwana ameniokoa. Lakini huyo huyo ni muongo. Huyo huyo ana uadui. Huyo huyo ana kiburi. Nataka nikwambie wewe ni sawa sawa na wale wengine huko kwenye kasino huko wanaotaka nyota zao zing'are. Rasekataba meisaitai makataba rimakasekatayabakayamakata. Naongea na mtu ambaye ataondoka na nyota yake iking'ara mchana wa leo. Yule ambaye yuko tayari kuvua utu wa kale, kuvua utu wa kale. Kuvua utu wa kale ni gharama. Kuvua utu wa kale ni gharama. Si lele mama, ni mpaka mwanamume Yesu Kristo akiingia ndani yako, rasekata mesaikata makaya bakatama, anafanya mapinduzi. Bwana asifiwe.
Anapindua meza, anageuza kinywa chako, anakibadilisha, anageuza ufahamu wako, anaubadilisha. Muda wote ukikaa, mawazo yako yanabadilika, moyo wako unabadilika, mwenendo wako unabadilika. Waliokujua kwanza watasema hakika huyu ameokoka, hakika huyu amekuwa mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi yanayostahili.